We. Haya, tuondoke. Tuondoke twende kwenu huko bwana.
Lakini na habari nzuri ungenisikiliza.
Habari kazuri gani bwana wewe umekaa hapa mimi unaniletea matatizo kwenye kijiji hapa sepa.
Usimfukuze mtu kwanza kabla hujayajua.
Bwana wewe uondoke bwana, mimi siwezi kuishi hivi kila mtu ananiona mimi nafuga kajitu hapa bwana, toka twende zetu.
Sawa, niko tayari kwa ajili ya kuondoka, lakini naomba na mimi nitende jema katika maisha yako. Hata nikiondoka ukikaa unasema kuna mbaba mmoja nilimsaidia, lakini naye akanitendea jema lenye kudumu.
Wewe una kajema gani bwana wewe? Tumekaa hapa hata kwako upajui bwana. Mimi napata kalawama hapa, muda wa kuondoka utusepe nikusindikize hadi ka stendi kule. Ukapande kagari kako urudi kwenu. Eh? Nini? Kahera.
Eh.
Ha. Mtu wapi?
Chungulia.
Ha. Eh bwana eh.
Shika kwanza. Shika kwanza.
Ah.
Shika kwanza.
Eh.
Shika kwanza na hii. Alafu hizi hapa niachie mie. Tuondoke basi.
Sikiliza bwana.
Acha niacha twende, watu wengine watanisaidia. Weka umechoka kunisaidia, acha niondoke zangu.
Nisikilize bwana. We hapa ni kwako. Hapa ni kwako. We ishi, mimi nitajua niishi nao vipi huyo kama mwenyekiti sijui ka kijiji, sijui kanani, mimi nitapambana nao. We kaa hapa bwana.
Kwa hiyo hapo unakubali kuwa Watanzania wote ni ndugu?
Kwenye haka. Kwenye haka wote ndugu, wote ndugu. Na mama yetu Mama Samia.
Watoto wa mama mmoja.
Watoto wa mama mmoja. Sasa. Hebu fungua tena.
Zinduna. Mimi namjua vizuri Mbwitu. Mbwitu ana akili zake timamu na sisi tumekuja hapa tuna akili zetu timamu, ndio maana tumekuja.
Labda nikatishe kauli. Ni chizi?
Sio chizi.
Bubu.
Hapana.
Ana akili timamu.
Kakaangu, hebu naomba kuwa muelewa. Sawa eh? Mimi nakwambia hivyo namaanisha. Sawa. Si mnataka kuongea naye? Haina shida. Mdogo wangu yule pale nyani.
Nani?
Zinduna. Unajua mambo mengine unataka kutufanyia hapo tutafuta tuje kugombana. Hayo mambo unaleta ni mambo ya kiuni na mambo ya kilevi. Sisi wote tuna shughuli zetu hapa. Sasa mimi mdogo wako namjua, kaniambia yule pesa nyani kabisa yule.
Mwenyekiti, ina maana uniamini?
Wewe tuheshimiane. Huyu anataka kufanya kazi iwe ngumu. Naomba tuheshimiane kabisa, nitakuzingua. Mimi unijui na wewe sikujui. Acha muite wewe mdogo wako ni mhoji maswali, mambo hayo marahisi. Mbona unaanza kutuonesha vitu vya ajabu? Mimi nakwambia mdogo wako unasema nyani na wewe ni nyani.
Angekuwepo angeshatoka na sasa hivi unamuhoji. Lakini amini ninachokwambia, mdogo wangu ni yule pale. Alikuja hapa, kuna mkaka mmoja hivi mfupi mfupi mweupe, anapenda kuvaa mikoti mikoti, kabeba begi, yani chizi si chizi, mtu si mtu, mimi hata sijamuelewa bado. Kofia mara kaipinda pinda. Ndugu yake nani huyu? Nani huyu? Mdada Ehe, ndio huyo huyo ndio aliyekuja hapa na akamgeuza mdogo wangu.
Mese.
Sasa kwa nini hamtaki kuniamini?
Ah, jamani.
Nilishawahi kuongopa mimi mwenyekiti mbele yako?
Yaani mtu ageuzwe awe nyani? Uwe dada, hebu mimi fanya mambo yaishe. Mbona nataka kazi iwe ngumu jamani? Eh? Kile kinyani kabisa kile useme kilikuwa binadamu kile.
Afande. Sasa hivi nimepata kwanza kumuelewa. Huyo mtu anayemsema hivyo mimi namjua. Huyo si mwingine, huyo ni Chandimu.
Chandimu?
Huyo bwana huyo ni mtu mmoja, ni mshirikina sana. Ila aishi kijiji hiki. Dada yake ndo anaishi hapa kijijini. Ila waga anakuja tu mwezi mara moja, mara mbili, hususan inapotokea tatizo. Sasa jinsi alivyoniambia huyu dada na huyo mtu nilivyovuta picha, mimi nasadiki moja kwa moja anao uwezo wa kulifanya kweli tukio hili. Kwa hiyo Zinduna, unataka kuniambia Mbwitu ndo yule?
Yaani amini ninachokwambia, imekuwa kazi yangu sasa, namfunga pale nikae tu namwangalia, maana nafanyaje?
Afande.
Hii kazi naona kama inakuwa nani?
Hamna, wewe jitahidi tu.
Hamna cha kujitahidi. Kwenye nyani najitahidi nini dadangu? Mwenyekiti. Twende kwanza, afu mengine. Anaitwa nani? Zinduna. Twende tutaongea mwenyekiti. Twende hapana. Bye Zinduna.
Kila unayemwambia anastaajabu. Nimechoka kwa kweli.
Yaani sielewi hata nianzie wapi nimalizie wapi. Mama, mbona umeniachia matatizo hivi? Mimi nafanyaje jamani?
Sasa we chukua hizi mimi nige hiki.
Mimi sina noma mbona.
We chukua hizi bwana.
Mimi chukua hizi. Mimi bwana sina noma.
Kwa hiyo hapa bwana kuanzia leo ni kwako, we jitawale, jione kama uko kwako yani.
Kwa hiyo hapa naweza nikatafuta mteja nikapauza.
Sasa ukipauza tutalala wapi?
Kweli, kweli.
Tutalala wapi?
Sasa basi, kwa sababu tumeshakuwa washikaji mimi na wewe.
Ndugu, sio kama mshikaji tena.
Ndugu, chukua huu mkeka. Fungasha mkeka. Twende nao ndani chap chap.
Hakuna kashida, hakuna kashida.
Chap chap. Chap.
Sisi sasa hivi ni ndugu.
Kweli hapo ndo ile kauli ya Watanzania wote ni ndugu inaonekana.
Yani kama
Leo najisikia kula wali na nyama. Twende ukanipikie wali na nyama.
Ha. Mbona umefika hivyo? Hebu angalia mimi unanikumbuka lakini?
Ni mwenyeji wangu.
Sasa utanipikishaje kawali na kanyama bwana?
Kweli bwana, kweli. Basi tukapike wote ndani. Hii umekushikisha na mkeka. Samahani mkuu.
Sisi watoto wa Mama Samia bwana.
Kweli lete nikusaidie na kwa kafuko.
Kana kabeba. We twende sasa hivi pale. Yani kale kachumba kako, kama unanunua kakitanda nunua, kama unataka kuoa oa.
Nataka ninunue video.
Video kanunue weka.
Naenda kununua video leo leo. Na mapicha yake.
Mimi nanunua kaboda boda.
Mimi nanunua video na mapicha yangu ngumi.
Habari zenu jamani.
Salama.
Kwanza naomba nijitambulishe tena kwa mara ya pili kwa wasionijua. Jina langu naitwa Gervas Rwegoshola aka au jina la kazi naitwa Kaka G.
Samahani kidogo, hilo jina lako wewe ni kabila gani?
Muhaya.
Haya, tuendelee.
Sawa, nashukuru. Ujio wangu mimi hapa nimekuja kwa ujio maalum kwa sababu mimi kazi yangu ni upelelezi. Nafikiri dada huyu ananifahamu sana na ni miongoni mwa watu waliokuja kule polisi kuleta malalamiko. Na mimi ndo niliteuliwa kufanya hii shughuli. Natumaini mnanielewa. Na mimi mpaka leo nina uzoefu kazini zaidi ya miaka 4. Nishakutana na changamoto nyingi sana. Lakini changamoto hii ambayo nimekutana nayo ndani ya kijiji hiki inanitatiza sana. Nadhani wote mnajua kwamba Mkojani amepotea. Na mimi ndiye niliyekuja hapa kwa ajili ya kufanya upelelezi. Inasemekana mara ya mwisho Mkojani alikuwa na mdada mmoja anaitwa Mbwitu. Kwa hiyo katika upelelezi wangu ilinilazimu mimi kufunga safari kwenda kwa Mbwitu kufanya naye mahojiano, nikiwa mimi na mwenyekiti wangu. Lakini cha ajabu, Mbwitu huyo kabadilika kuwa nyani.
Nyani? Samahani mpelelezi. Mbwitu amekuwa nyani?
Ndiyo. Nyani ninayoongelea ni nyani hawa hawa wanaodunda kwenye miti, wanaotulia mpunga wetu, wanaokula ndizi zetu. Binadamu kabadilika kuwa nyani. Katika maisha yangu sijawahi kukutana na kitendo cha namna hiyo.
Yaani alichokiongea mpelelezi hajakosea. Tulivyoenda pale kwa maelezo ya dada yake Mbwitu, ametuambia Mbwitu amegeuka nyani na tumemuona kwa macho yangu haya mawili, nimemshuhudia. Kweli Mbwitu kageuka nyani, na aliyesababisha hilo ni bwana huyu Chandimu.
Hapo mwenyekiti, naona kama vile unataka kunivunjia heshima. Wewe una ushahidi gani mpaka jina langu unalitaja namna hiyo kwamba mimi ndo nimemgeuza nyani? Una uhakika?
Sasa dada yake ndo kasema, dada yake ndo amesema.
Mheshimiwa, kwanza tuheshimiane. Sawa? Haunifahamu mimi vizuri, tusitishane. Swala hapa mimi nimekuja kwa ajili ya upelelezi. Mambo ya kubadilisha watu kuwa nyani, tutamhoji vipi yule? Na wewe ndo inasemekana umembadilisha yule dada wa watu kuwa nyani. Unataka ubishe nini sasa? Unaibishia serikali.
Bwana mpelelezi huyo. Naona unanifokea. Unaongea maneno unajimaliza bila hata kunifahamu vizuri. Hai mwenyekiti, nakuona. Nanijua vizuri tu.
Nakujua, ndio nakujua.
Nanifahamu vizuri tu.
Mimi kweli nakufahamu bwana Chandimu, lakini mimi naomba bwana yaishi tena.
Yasiwe mengine yakaendelea badala ya donda kwa msumari wa moto.
Wewe umeleta watu hapa kwangu wanifokee.
Mimi mwenyekiti nimesema na wajibu wangu kusema, lazima niseme yasitokee tena kwa makubwa, yatoke kwa mnyaji akaja kwa mchambaji. Na kuomba wacha ni masuala yaishi hapa hapa.
Wewe umeleta mimi nifokee.
Mimi nimesema tu. Mimi nimesema tu. Sio kama nimemaanisha, mimi nimesema kwa sababu ndo nimeona.
Msela, unanifokea mimi?
Naomba niseme kitu kimoja. Bwana, ulimi huo unateleza. Labda wamemsingizia.
Hivi dada, samahani kidogo nikuulize swali moja. Humu ndani kwetu hivi kuna paka kweli?
Una shida ya paka?
Kuna mtu nataka nimgeuze paka maana naona
Mwenyekiti tena bana vipi tena?
Sasa
Tumesema masuala haya yameisha. Sasa tumeongelea, mpelelezi amesema kile alichokiona na mimi nimesema kile nilichokiona. Sio tena iwe mwao. Bwana Chandimu ndo atakutueleleza.
na mimi naongea kitu ambacho nimekiona, nimeona humu ndani hamna paka. Nataka nitafute paka.
Chandimu, ngoja nisikize, mimi ndio mheshimiwa. Watu wanakusingizia na mimi naona kabisa wewe umesingiziwa. Hizo sifa hauna.
Hebu subiri kwanza, afu hiyo Chandimu ukitamka mbele iwekee cheo, kwa sababu tayari ushanidharau. Ushanidharau halafu unaweza ukasema hata Profesa Chandimu.
Mkuu Chandimu, mimi ni afisa wa upelelezi, nimekuja hapa lakini naona hii shughuli ipo, yani imetoka sana ipo kishirikina sana. Sijasomea ushirikina na cheo cha taaluma, lakini nawahakikishia Mkojani tutampata pamoja na kijiko. Mimi kama Kaka G, simple for looking but danger in action.
Umenitukana tena.
Hicho ni Kiingereza baba.
Chandimu mdogo wangu.
Unitukana nini? Sasa naongea Kiingereza vya nini sasa? Kiingereza anavyoviongea vya nini sasa? Umeona anavyozidi kunitukana.
Chandimu, Kiingereza sio kama tusi, anamaanisha yani anawekea msisitizo.
Ndio.
Nimesomea babangu katika taaluma niliyokuwa nasomea na Kiingereza, nilifundishwa Kiingereza. Nyinyi huku mnafundishwa chikli chikli, sisi huku tunafundishwa Kiingereza.
Afande, labda mimi nijaribu kukuuliza swali afande. Hivi katika uprofessional wako ulivyosomea na kesi hii uliokutana naye huku, wewe unaionaje?
Labda nikwambie kitu kimoja mwenyekiti.
Ndio.
Kama nilivyojitambulisha na nitajitambulisha tena. Mimi walinipa cheo cha Kaka G kutokana na uzoefu wa hii kazi. Sijui kama unanielewa mwenyekiti. Hii kazi nina muda nayo mrefu, mpaka sasa hivi nimeajiriwa na miaka hii 4 mwenyekiti. Na taaluma niliyosomea mimi nimesomea chuoni, sio kwa kuiga majibu, sio kwa kuungaunga, nimesoma hivi na matokeo nimefaulu. Lakini mwenyekiti, sijawahi kukutana na changamoto ngumu kama hii niliyokutana nayo katika kijiji chenu.
Sasa afande, mimi nikwambie jambo moja. Hii ndiyo mlingotini.
Mimi naamini. Kwa nini nasema hivyo? Inawezekanaje mtu abadilike kuwa nyani? Mimi sijawahi kuona mambo, nimeonea hapa. Binadamu anabadilika kuwa nyani. Namuoji vipi nyani mimi? Nyani anaongea Kiswahili? Walau angekuwa anaongea hata Kiingereza ningemhoji angejibu. Nyani namuoji vipi mimi?
Sasa nisikilize nikwambie. Ile ndo familia ya Bwana Mkojani. Kabla ya haya, huyu Bwana Mkojani aliwahi kuokota pete. Hiyo pete aliyokota ilikuwa inahusiana na mambo ya kiushirikina. Ilikuwa inahusiana na mambo ya kiusengoma usengoma. Ilikuwa inahusiana na mambo ya kimastonea.
Sasa hapo umenifumbua kitu. Kwanza hiyo pete ipo wapi?
Nisikilize kwa makini. Baada ya kuwa na ile pete, baada ya Mkojani juzi hapa alivyotaka kuoa, ile pete ikawa imepotea kabisa, akawa hayupo nayo. Na alivyo sasa tukajua matatizo tena yamekwisha. Lakini kumbe ndio yamegeuka chusa yalivyorudi kama hivi unavyoyaona. Mimi mwenyewe sijawahi kumuona mtu kugeuka nyani. Nilikuwa nasikia kijiji hiki miaka hiyo, mababu na mababu zetu, yalikuwa mambo hayo yanaonekana. Unalikuta pakacha, ukilipiga teke naambia kwa nini unanipiga? Unaenda unakuta mpira, ukiupiga mpira unakuongelesha. Ukienda pwani ukitukana unaambiwa wewe pwani umetukana.
Sasa hivi haya mambo yamerudi tena kijijini kwetu. Kwa hiyo mimi ninachokuambia ndugu mpelelezi, ninachokuelezea haya niliyokuambia, uwe makini. We mkubwa, umezaliwa na unataka kuishi. Ndugu yangu, wewe ni mkubwa, la kuambiwa changanya na zako. Fata kilichokuleta katika kesi yako hii na katika kijiji hiki. Usitake kufufua makaburi.
Mimi nianze kwa kukushukuru. Waswahili wanasema baba mwenye nyumba hafumaniwi. Akifumaniwa wewe mpangaji ndo utahama. Na hili limeshanishinda. Naona kabisa mimi natakiwa nirudi nikajipange upya. Kwa nini nasema hivyo? Yule kambadilisha nyani kutukomesha, kwa sababu angekuwa mbuzi au ng'ombe anajua angemchinja wa mle, angepotea kabisa yule dada. Kambadilisha nyani ili aendelee kunesa nesa mumuone. Sasa mimi naomba kwanza nikushukuru kwa ushirikiano wote ambao umenileta. Yaani umenisaidia pakubwa. Alafu kitu kingine, mimi nimesomea taaluma ya elimu, hatujafundishwa uchawi, sijawahi kukutana na changamoto za nyani nikaambiwa usovu kesi hiyo ndo nimeiona hapa. Ndugu yangu, nisikucheleweshe. Mimi naenda, ila naahidi nitarudi.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Haya basi.
Hii ndio mlingotini ndugu yangu.
Nimeiona nyani kawa.
Hii ndiyo mlingotini.
Nimeona mtu kawa nyani. Nashukuru. Tutawasiliana.
Kishangaa ya Musa utakuta ya Firauni.
Swaiba Chulumo Deche. Unasema wamekuibia kuku? Au lazima tuwafundishe adabu sasa. Hawawezi kukuibia kuku mtu mzito kama wewe. Si una gari yako ile Toyota Hilux? Iuze ile hata milioni 20 halafu tujue tunafanya nini hapo. Lazima tuwakomeshe huyo mwizi, lazima nimuonyeshe hawezi kukuibia kuku tajiri mkubwa kama wewe Chulumo Deche bwana. Unataka uze na ng'ombe hiyo eh? Uza na hilo ng'ombe likubwa ili tuweze kuwakomesha hao. Yaani nikija hapo ninapiga uganga mmoja unaitwa ulimbo na ulimbombo.